Ni Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 6 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini nyuma ya kamera ni Prosper Rutaiga. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. ACT YAKOMALIA vikali tozo za simu ya shauri, lakini ya kielimu yaunga mkono kufutwa ada kidato cha 5 na 6. Serikali yahimiza elimu ya makuzi, lakini Watanzania wahimizwa kuhesabiwa. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti Uhuru Vijijini, Chongolo waonya watendaji wa CCM, ukurasa wa pili. Lakini mafungo kuzikwa leo da, ukurasa wa 12 na wa 13. Wananchi watakiwa kupewa taarifa utekelezaji miradi ya REA, ukurasa wa pili. Lakini serikali yapata mikopo nafuu wa shilingi bilioni 49, ukurasa wa 4. Serikali yashauriwa kuandaa sera ya ufuatiliaji tathmini, ukurasa wa pili. Lakini makamu wa pili wa rais Zanzibar atoa maagizo, ukurasa wa pili pia katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, hoja tano za moto bajeti ya serikali. Lakini padri aliyeuawa azikwa, askofu ataka uchunguzi. Umaskini uliokithiri umepungua. Ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia asema tutaendelea kulinda haki za mtoto, ukurasa wa pili. Lakini wabunge wataja mbinu kubana matumizi ya serikali, ukurasa wa pili pia. Naye Chongolo awa mbogo makundi CCM, ukurasa wa tatu. Niambie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, RPC yasema dereva aliyefariki kabla basi kupinduka aliendesha akiwa mgonjwa, watano wafa, 26 wajeruhiwa, ukurasa wa pili. Fundi jokofu asakwa tuhuma mauaji ya mke wake, ukurasa wa pili. ACT ataka CAG akague pato la tozo miamala ya simu, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jamvi la Habari, habari kuu inasema historia imeandikwa, serikali imetimiza ahadi ya wakazi wa Ngorongoro kufikia eneo salama lenye miundombinu yote. Lakini wenyeji wa kijiji cha Msomera wafurahishwa ujio wa wageni na kusema kijiji chao kimepata baraka. Lakini mawaziri wanne wafika kuwapokea na kueleza mikakati ya serikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini bajeti kuu inaakisi dhamira ya CCM kutumikia Tanzania, ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na inaendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Yanga bingwa Manara tema cheche, lakini Tembo Warriors wa vimba bungeni. Ukijipatia nakala hii ya Majira utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Niambie katika gazeti Uhuru Vijijini, Tembo Warriors ya toboa siri ya mafanikio yao, lakini spika wa bunge wa kaneno na Msuva ibuka na Yanga. Kujipatia nakala yako hii ya Uhuru basi utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba Sports Club yadai Phiri alikataa ofa ya Yanga, lakini Nabi atoa ubingwa kwa familia, asema haikuwa kazi rahisi, asifia usajili wa Sure Boy kuleta chachu. Na niambie katika gazeti Jamvi la Habari, habari kubwa inasema Tembo Warriors yaipaisha Tanzania michuano ya kimataifa, lakini kipenga cha CAF 2022-23 kupulizwa rasmi Agosti 12. Lakini Nay wa Mitego asema Dula Makabila hajielewi na zero break. Kijipatia nakala hii ya Jamvi la Habari basi utaweza kusoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Na hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kutembelea katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutaiga, na nikutakia siku njema.